Dada, mambo?
Poa.
Karibu.
Kaka samani, Teddy nimemkuta.
Bosi mdogo yupo. Bosi mdogo, kuna mgeni wako huku.
Oh, Anita. Karibu.
Mambo.
Poa. Ehe. Vipi? Mbona upatikani kwenye simu?
Shoga yangu, jana simu ilikuwapuliwa.
Ilikwapuliwa? Wapi? Na nani?
Hata simjui, ni kijana tu, kijana fulani hivi alikuwa amevaa kikoti kikubwa kikubwa na kipensi, alikuwa na basikeli, mweusi mweusi mrefu.
Pole sana kwa masaibu yaliyokupata shoga yangu.
Na kama hivyo.
Kiukweli yani nimetafuta sana, nimekupigia mno mpaka nikawaza huyu ameamua kuuza simu au namna gani?
Hapana shoga yangu. Yaani nilikuwa natembea njiani, nikashangaa tu niko naongea na simu, simu ikaondoka na mtu. Afa anakimbiza basikeli. Nikashindwa hata nifanye nini.
Sungepiga hata kelele, mwizi kasaidiwa.
Kelele saa ngapi ana basikeli? Akawa ameshakimbia, amepiga kona kaenda.
Au ulipita vichochoroni?
Hapana, mbona ilikuwa barabarani? Haya basi shoga yangu, nilikuwa nakupa hai tu.
Nashukuru sana.
Haya, bye.
Poa. Haya. Tupo, wewe unakuja kunitembelea. Sasa hivi hauna simu tena, sikupati.
Usiwaze, usiwaze, hapa nje nitakuja tena.
Ila na wewe jitahidi ununue simu nyingine bwana.
Haya, bye.
Maisha sasa hivi bila simu hayaendi. Haya bwana.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana.
Asante. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, bila kupoteza muda, kuna kitu ambacho kilikuwa kimenileta kwako.
Ndio.
Majuzi kuna mama mmoja alikuja kwangu akiwa ameleta malalamiko kusema kwamba mwanao Teddy anatembea na mume wake. Ndiyo, kuna siku pia baada ya kupata hiyo taarifa niliweza kuonana na mwanao Teddy ili niongee naye. Lakini cha maajabu kwa maneno ambayo yatoa mpaka mwenyewe nihisi kuchanganyikiwa. Sikuamini kama yule mtoto wako wa kike angethubutu kunidhalilisha barabarani. Nilishangaa sana. Kwa nilikuwa nimekupa hiyo taarifa.
Unajua baba mchungaji, yani kuhusiana na huyu binti, yani nimeongea sana, lakini mtoto hataki kunisikiliza mi mama yake, wala kubadilika hataki kabisa. Mavazi tu yenyewe haya anayovaa, aisee baba, hata hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Ndiyo kabisa.
Yani mpaka najiuliza, hili ni jaribu kabisa baba mchungaji, yani ni jaribu.
Mtumishi wa Mungu, ndiyo kabisa, ile yenyewe mshakuwa jaribu. Lakini kumbuka kuwa majaribu ni kipimo cha imani. Lakini pia majaribu hayana budi kuja. Ukija kusoma kwenye kile kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza, ndo inasema kuwa majaribu hayana budi kuja. Ole wake yule yaja kwa sababu yake yeye. Na ukija kusoma kwenye ule mstari wa pili panasema hivi: afadhali Jiwe la kusagia lingefungwa shingoni mwake na katupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa. Na ukisoma ile Yohana 24 mstari wa 13 panasema hivi: heri mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Nikwambie mmoja, mtumishi wa Mungu, jaribu linapokuja linawinda maisha yako ya kiroho. Jaribu linapokuja linataka utoke kwenye ramani ya kimungu uingie kwenye ramani ya kishetani, yani utende dhambi. Muombee mtoto wako, endelea naye na uendelee kumshauri. Yote atakwisha. Jaribu likija, na kila jaribu, na Mungu nasema kila jaribu lina mlango wake wa kutokea. Ila Mungu yupo na yeye shinda msalabani, atakupigania na utashinda. Amina.
Amina.
Sawa, ngoja sasa nikuweke kwenye mikono ya Mungu ili ubaki salama na Mungu aweke juu ulinzi juu yako na juu ya familia yako.
Amina.
Hebu piga magoti. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kukabidhi huyu mtumishi wako. Angalia changamoto anazozipitia, angalia majaribu anayoyapitia, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba mwenyewe uweze kuwa msaada wake. Asalabrasia, katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ. Angalia yule binti yake alivyoharibikiwa. Jehova na kuomboza kumbadili, kutana na kila haja ya moyo wake, endelea kumbariki na kumtunza, endelea kumlinda, mtie nguvu katika hili jaribu alilo nalo, katika jina la Yesu Kristo. Asante. Amina. Mungu anaweza. Kama alivyompigania Ayubu, atakupigania na wewe utashinda.
Amina.
Sawa, ngoja mimi niondoke.
Haya mchungaji, tutazidi kuwasiliana. Nashukuru sana baba.
Sawa.
Nashukuru sana.
Ubaki na amani ya Bwana.
Amina, amina. Ubarikiwe sana.
Amina, asante.
Haya, asante.
Asante.
Ah, paroko. Naona toka kuwaswalia. Ndio unajikwendi sasa eti? Tupo. Na umewatilia mineno, umewatilia mineno. Ila kitu kimoja sasa au unakuatilia mamichuzi, sawa? Na kuona ulijikuja afu unajikwenda. Alafu bahati mbaya sana unawaswalia umefunga na mlango. Utajuaje kama kuna usalama mle?
Kijana, mbona sikuonaje ibadani?
Sasa hiki kikazi namuachia nani? Na mimi ndo kama piga doria wa hii nyumba.
Sasa wewe utaongea na bosi wako atakuruhusu.
Yaani mimi hapa ndo ibadani kwangu.
Karibu sana ibadani.
Asante.
Karibu sana.
Siku nyingine ujikuje.
Sawa, asante sana, nitakuja.
Tumependa ukujio wako.
Sawa, asante sana. Haya haya.
Kwa hiyo ndo unajikwendi?
Ndo naenda.
Sema umefuga vindevu yani kama wale waliomtesaga Yesu.
Sasa nipo nawahi. Nitakuja siku nyingine tutaongea. Nawe ibadani nikuone.
Basi sawa. Basi sawa.
Sawa.
Haya.
Karibu sana. Sawa sawa.
Najua nayo milango hii ya kileo. Si tumezoea yale makufuri ya kuchomekaga fungu. Sasa hii ya kisasa hii. Yaani jambo. Ila sasa nawe pastor, fanya unyui ndevu. Hizo ndevu zimezidi hizo.
Kijana una maneno.
Sijui ukawa unawaitaga kanisani, unawaswali unawaswali unawaswali. Alafu baadaye una mambo yako.
Kijana, Yesu anakupenda.
Amina.
Karibu sasa ukamwabudu, sawa?
Safi.
Sawa, bye.
Haya tu, siku nyingine ukuje.
Haya.
Kwa hiyo unaenda? Bye. Haya. Eti na wewe kesho uje. Watoto chungaji tunafuga ndevu tu. Si ndio tunaharibu watoto tu. Eti na wewe kesho uje. Kiomba ruhusa atakuachia tu na kuja. Nije wapi mimi na ndo uchumi wangu hapa. Wako nako kachungaji haka. Ah. Ila haina shida. Siku moja na mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Alafu narudi kazi.
Alafu mwisho wa mwezi nadai kodi. Eti kodi na nini mshahara. Wakati siku zote sijahuzuri. Uzuri wa hii kazi nakula bure. Yaani ni kufungua tu kigeti, funga na kufungua, funga na kufungua. Alafu mshahara munono kudadeki. Ila sasa kwenye kulala kama niko kambini tu vile. Yaani hakuna kulala. Macho kodo. Ndio ile mapo po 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 po. Ila yule pale alikosea, alisema wanalala. Sisi hatulali. Kakosea huyo. Lakini haina shida. Ila Jumapili sijui nijikwende kanisani na mimi. Maana wanasema kanisani kuna watoto wazuri wazuri. Nikapata hata kimoja na mimi. Taongea na mchungaji atanifanyia mpango kudade. Na kachungaji sikaelewi. Katanifanyia tu mpango. Kapabuku pale kana. Kaongezea sadaka pale afu kana nitafutia. Sawa kabisa, taenda. Na uzuri yule mama ni mpole bwana, ataniruhusu tu najikwendi kule. Naenda na swali na mimi. Hii kuswali si kusali. Hivyo hivyo. Wanajua wenyewe maana mimi haya mambo mimi mgeni bwana. Da.
Wajikuji. Ala, fungua.
Nani? Kuja kuja tu. Kumbe ni wewe dada. Bosi mdogo. Ila sema nini umependeza?
Yaani wewe unadharau kweli.
Wacha wewe.
Ala, muda wote nagonga eti ulikuwa sikii.
Ya na wewe bosi mdogo. Samahani bwana, nilijikwenda kwenye malengo ya toni huko.
Ulikuja kujikwenda au ulikuja kufungua geti?
Sema nini kahaja akachagui, kahaja akachagui.
Acha dharau bwana.
Wewe mwenyewe ukibana hata kama unapika unajikwenda. Naona kwa hiyo akachagui.
Kwenda huko bwana. Na nicholesha tu hapa muda wote nimesimama hapa.
Samahani bwana. Ila umependeza bosi mdogo. Na hizo nyama nyama huko. Yaani naona kabisa unafukuza inzi. Hawezi hata kukushikilia. Bosi alizaa kia nani? Sio siri.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Maya mali na waponza wengi, mtoto kunijali ukaniweka pendi, yote ni wewe mpaka nakula bangi. Wewe ni mama